My Kenya people, I remove cap for you. I remove cap for all my Kenya brothers and sisters. You see what you are doing? We Nigerians, we are proud of you. Do not stop. Don't stop until you, the Gen Zs, take over the system. My Kenya people, what is going on in your country right now is the Western world have taken over your country. And currently, they own Ruto, your president, they own him. They have files and documents and videos that can easily blackmail him. So they have it. Because they have it, Ruto must dance to their tunes. So my dear Gen Zs, you see what is happening in Burkina Faso, what is happening in Mali, what is happening in Niger. Until your country becomes Burkina Faso, Mali and Niger, nothing can change. You people have to follow the plan, the blueprint of Ibrahim Traore of Burkina Faso. If you can follow that plan, if you follow that pattern, you people will be better than any country in Africa. Because you Kenyans are very talented and beautiful people, hardworking people, nice people. I see what you people do, the youth of Kenya. I hail you. I noticed there was a man that was on wheelchair, and this man voted against you people. Instead of you to cripple him on top of his crippled condition, you helped him to escape. Because you, the Gen Zs of Kenya, you love humanity. Keep doing what you're doing. Other African countries are watching. Very soon, what you're doing will spark an intercontinental revolution. So if you are not a Kenyan and you are listening to me right now, or probably you are in government in your own country, start speaking to your government. Let them have sense. Because the youths have awakened. Let them have sense before it's too late. And if you know you are a government person that you are watching this video, you have power and a very huge authority in your country, or maybe you are a president, use your common sense. It's better the people fight for you than because of the blackmail and documents they are using against you to control you, because of those your Swiss bank account that they are using, those your Panama account that they are using to threaten you that if you don't do their bidding, they will expose you.
There is this country that has been giving us a lot of pressure, that want to compete with us each and every day. Dear Uganda, our generation are not confused as yours, whereby you leave your president to rule you over 60 years and you are still happy. We are Kenya. In fact, after finishing with our own country, we will come for you. You Uganda people, after finishing with our own country, Kenya, we will come for you. And those police that you are saying your police are never joke with people, let them come here and joke with us. Let them come here and joke with us. Police from Uganda, mark us, oh, we are from Kenya. We don't fear anything.
My guy, I'm going to respond to this video. A lot of people have been tagging me, although I didn't want to. But one thing I'm going to say is, Kenyans, you have earned respect. I'm speaking on behalf of Ugandans. We are not in competition with you at any one point. You people have proved that you are ahead of us.
What are you trying to say?
In fact, in the whole East Africa, you people are ahead of us. I think even the whole Africa. But anyway, the point is like this. We are now looking at rewarding you. That's the main focus. For your hard work and resilience.
You were not
For being brave. Like I said, we have given you part of Lake Victoria. Then again, I was thinking we are going to make Nairobi the capital city of East Africa. Because it is the most fit. We have given you Hozambe. That nigga went to Nairobi. You people put him in the reject finance bill campaigns. We don't want him now. Let him stay there. If at all you're not satisfied, then you can add you Shifra as a bonus. Then there's that point where you said you wanted to invade us. Please, you are invited. Who am I to say no?
What's up, guys? I've just come across this story in a trend, manze, and the whole world, manze. If you don't know, now you know. Ukiona msee amevaa hii stuff, ogopa, man. Hey, Joe, wa Kenya, wa Kenya. So apparently the story ambayo ina run saizi ama yenye ina trend saizi ni ati apparently elections za UG, uchaguzi ya Uganda imekuwa postponed ama imeputiwa on hold Because kuna tetesi kwamba Kenyans wamevuka border wameenda kuvote Museveni out. Yani ni kufix kila mahali, tuna inject kila place yani. I think this is where we say now we are Africans and Africa is our business. Hivyo ndio tumeamua sasa wa Kenya. Sawa, haina noma. So inasemekana saizi elections, hata watu wengi wako wanajua ati kuna uchaguzi actually UG. So inasemekana kwamba hiyo elections imekuwa postponed ama imekuwa put off because of Wakenya wamevuka border kwenda kuvote out Musa 7. Amesema msee amewabo Museveni aende mtaa. So Wakenya wamevuka border na rusha rusha zaidi yao, navuka bora zaidi yao. Meamua tunavuka boda zaidi yao. Sawa. Kwa hivyo manze, isikuwe tu tuna fix tu manze majirani. Manze Kenya jo. Kama wewe ni Kenya, kama wewe ni Mkenya, wewe ni youth man manze, pick up your ID and register as a voter. Hivyo ndio tutadeal jo na ama vocha. 2027 must go, must go, au sio? Kaende kaende. And I think manze I'm happy because if what is happening in Kenya right now and what is happening in Burkina Faso right now under Captain Traore, and I think Africa is on the rise manze, and we are waking up and you're finally now tuna show the world that manze, this continent is ours manze, and we need to liberate it, au sio? Manze, solidarity viva, kaende kaende, kifo cha mende Museveni. Na huyu ndo msee alikuwa amesema juzi ati tukimchora ati akiwa ati kwa jeneza sijui ati yo nini. Sisi ni Wakenya bro, sisi ni Wakenya mzae, na sisi ni madangamanya, unasikia? Sio kukuchora tu. Si tunakuja mpaka tunakuvote out. I wish tu hata election ya Kenya ingekuwa ni kesho. Ingekuwa tu election, uchaguzi ni shock day tu. Hapa 254, hapa 254. Ikiwa ati uchaguzi ni shock day, si ungecheki movie manze. So pick up your ID, register as a voter. Hivyo ndo tutadeal na ama vocha 2027 wakwenda lazima waende, tuna inject, au sio? 254 Kenya ndiyo jamhuri nimetoka, na nimepigwa na jamhuri ya kuomoka, na waroga sana na Ukambani sijatoka, na wakoroga na kuchanganya kama ya Sanchoka. Get this clear, Mkenya anajivunia familia kinuclear na fuse mara mia, ng'ang'ania kusudia kusalia na gudulia na ukinitia kiatia na kupitia na hii kruhia. That's the attitude over here kwetu Kenya. Is the attitude of a fear na utapenya. Life ainanga close never pia mwa Kenya, but regardless we pull through. Sisi ni wa Kenya. Big up 254 manze. Yo, no mari.
Omosi Jakababa Owana wa kwanza, watu wa Manchester United na hizo timu zingine, turudi kwa timu zetu. Tumemaliza kazi jana na watu wa Arsenali tumechoka, mnatuambia na next season, next season. Ikifika next season ni next season, ikifika next season ni next season. Ni next season gani? Watu wa Arsenali mlitolewa, tumefurahia na tunacheka na tulisema wache kujeni next season tena tena, hiyo bado itakuwa next season. Mr. Speaker, acha niingie kwa mada. Mr. Speaker, natoka hapa mbio mpaka Uganda. Mr. Speaker, watu wanasaidiana saa hii, na sisi wa Kenya sisi tunakuwaga free. Mkenya hata kumwambia fanya kitu, yeye anafanya tu. Yaani Mkenya anatoka hapa tulu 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 mpaka Uganda na amepanga line na afikiri hakuna idea Kenya, na amepanga line kwa hii serikali ya Ruto, walai tunaona mengi. For the first time nimesikia Wakenya wamepatikana Uganda kwa line wakivote. Museveni Jatelo.
Robe gino bwana, rote.
So Mr. Speaker, tuanze kupima, tuaje kupimwa akili. What hata ikifika 2027 watu wa Uganda bado tutawakaribisha tu. Ikikuwa mbaya tuone tunalemewa.
Mtatusaidia.
Watu wa Busia, tafadhali peeni watu wa nafasi waingie Kenya.
Wapige kura. Mwenye macho ambiwi tazama.
Ujione.
Mr. Speaker, nimesikia mada nyingine hapa ati saa hii hawa Kongo inauza kahawa hapa, ati ukimtumia pesa inaleta John Njoroge.
Yawa.
Mr. Speaker, ukienda Kisii upate muuzaji wa kahawa huko Mkongo, ukituma pesa ni John Njoroge.
Da wakatamu kakuri wakakete.
Mr. Speaker, sasa mada ilikuwa ni unaona William Samoei Ruto ati ndio analeta anatoa watu Kenya awaingize Kenya wachukue kura wampigie 27, ama watu wa Mount Kenya ndio wanaleta watu.
Ya kufanya nini?
Mr. Speaker, wa Kenya si wajinga.
Yawa.
Na saa hii tu bana anga goe
Wamechanuka.
Ata take time mingi.
nyasachiel anga goe.
Ata take time mingi ba.
Mr. Speaker, anga goe nike unajua inafaa mimi ndio niongee mbele yako na nilikupea time yako
Wacha aongee. Tumekuomba usiku.
Baba ongea.
uongee.
Najaribu kucontrol wewe.
Omoso ongea.
Almost ongea.
Ano kada ni wuo kiwuoyo.
Wuo baba.
Time ni mbaya.
Okada ni wuo.
Rogo watu.
Anga padi okada ni wuo.
Tulia.
Akiki pada.
Tulia baba.
Songa songa leo.
Almost ongea.
Si alipea hii microphone akasema kuongea hapa.
Time ni mbaya. Time ni mbaya, what you mean? Ongea.
Ama hii ni kuharibia oh, senior anajiita senior counsel Stephen Kalonzo Musyoka kufuata Matiang'i.
Watermelon. Watermelon.
Angapadi.
Usiku umejua wewe unasumbua bwana na ulisa ongea ndugu yangu.
Unajua nilikupea nafasi yako kuongea na ulishinda kuongea hapa.
Wacha ni wacha ni wacha ni
Enda toka hapo.
Maningana digo imara dio nyasachi wadhi goyi.
Kijigoe baba.
Ano kaja ila mi iya.
Achana na yeye.
Ha.
Bwana ongea. Maliza, maliza boss. About KK hiyo.
Mr. Speaker, hii muungano hii crusade hii naambia free hapa. Hata Ruto ni mjinga aje.
Yawa.
Hii muungano ya Matiang'i, Kalonzo na Wamunyoro iwezi toa Ruto. Ana wawezi. Waje kupimana hapa. Wakenya sisi wajinga, hakuna mtu mgeni hapo.
Yawa.
Nani mgeni? Ni wakora wote. Matiang'i mkora, Kalonzo mkora, Wamunyoro mkora mkubwa.
Wakora.
Amerepeat. Hata ni mkora mwenye amerepeat. Makora wote ni wakora. Au wote wamekula serikali ya Kenya.
Anatumia
Timu ya Uhuru hiyo.
Sasa wanatuletea Matiang'i. Matiang'i sio mgeni. Ati wamekimbia, wanatuambia ati saa hii ndio tu ati Kisii ni wadogo. Ati raundi tujaribu na kabila ndogo. Ngo, sisi wajinga. Na Wakisii mnasema mmesimama na sisi. Ni sawa. Hatujakataa. Mmesimama na sisi na tunasema asanteni. Lakini kwa saa hii hatusimami.
Yawa.
Poleni. Hatusimami. Na saa hii sisi Wajaluo, sisi ni hot cake.
Yawa.
Na tunatembea tukijigamba zaidi.
Tunatongozwa.
So mimi najua kila mtu anaumia kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Lakini inafaa tuangalie, tukitoa William Samoei Ruto tunaweka nani? Matiang'i. Dangerous kushinda Ruto. Mr. Speaker, mtu dikteta, mtu dangerous kushinda kila mtu ni Matiang'i.
Yawa.
Kufanya kazi ndio.
Tuanze kupimana hapa.
Kufanya kazi ndio
Ati watu Mount Kenya wamekimbia, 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 wamesanyana kwa kona.
Oya nani?
Wewe baba,
Alifanya kazi gani? Hebu relax.
Wanakuja kuambia
nitakupea nafasi
Matiang'i alifanya
Wakenya ati mtu
kuje
kazi gani?
mzuri sasa hivi unataka kupigia kura ati ni Matiang'i.
uexplain hiyo dictate. Nitakupea nafasi kuja.
Eh.
Mbavu nyinyi.
Usiongea. Nitakupea nafasi.
Sisi wajinga.
Chenye nifanyie tu Bwana.
Kibaki akafanya miaka 10 no maandamano. Uhuru akafanya kuna maandamano.
Matiang'i alifanya kazi gani? Mimi sikuona.
Ati Ruto anaenda miaka 2 Gen Z imetoka.
Mimi sikuona kazi alifanya.
Kama uko hapo unasema wewe ni Gen Z unatoka Siaya. Inafaa tukupige na inafaa mdomo yake pigwe ngumi.
Ndio huyo nyuma.
Yawa.
Ndio huyo nyuma.
Inafaa kuna Gen Z. Hizo takataka ni Hiyo ni Gen Z ni party. Songa songa, wewe unatoka Mount Kenya. Gen Z ni party yenu. Na watu wa Mount Kenya sio
Ya kivyao.
Tutakuokoa nayo.
Luo Nyanza kuna Gen Z.
Hawa.
Migori hakuna Gen Z.
Watu wa Mount Kenya wanakuja kutuambia hapa ati wanapanga Gen Z waende maandamano, William Samoei Ruto aende nyumbani. Ruto akapiga mahesabu zake. Na ujue William Samoei Ruto ndio akuwe Ruto. Na ujue Ruto ameanza kusoma nursery hadi class 8 alikuwa anakuwa number 1, number 1.
Number one, number one.
Hata akikuwa na number last huko ya mwisho anaiba, anakuwa number 1. Anaenda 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 mpaka class 8. Na ameanza kuwa head boy.
Saini president.
Akuwa hadi padi. Ameanza kuwa head boy akuwa class 1. Na mwenye alisimama na yeye ni mtu wa class 8, mtu wa class 8. Akamwambia ukishindwa utajua ni nani. Akakuwa deputy president ya Kenya. Ati saa hii sasa huyo jamaa ni president ya Kenya. Mtu tu mnaona tena anakuja anapiga president na kiatu.
Na mekalia.
William Samoei Ruto, huyo jamaa is a business man.
Hawa.
Kama William Samoei Ruto anaingia kwa TikTok, anasema tap tap, anatafuta tu. Nani hajaona Ruto kwa TikTok? Anatafuta gift apewe.
Kutoka abroad.
Huyo jamani businessman.
Kutoka abroad.
Lembo.
Wewe.